Na umezidi kunenepa baada ya goli tatu au?
Unene mie kila siku jadi yangu kwa sababu sina maisha yale ya wasiwasi kama njiwa. Yaani kwenye tawi hili nidandie, nimetolewa, ni hili na hili. Ina maana mimi timu yangu inanipa furaha kwa muda wote, kwa hiyo lazima ninenepe.
Nusu fainali na Azam, mabosi yao wakiwa wanapatikana kule kwetu Mbagala na Chamazi.
Azam ni mtoto, Azam ni mtoto. Yani kwa Tanzania hapa hamna timu ambayo sisi tunaamua tunataka matokeo tusiweze kuifunga. Jua kwa sasa hivi sisi ndio tushatoka kule tulipokuwa busy. Tupo hivi kwamba koki ishafunguka, kwa hiyo lazima waloane. Kila atakayekuja lazima ataloana tu.
MZARAMO wa Simba unapiga kwenye mshono. Sasa unawaambia nini? Unamwambia nini kocha George Chicken Lwandamina? Kikosi chake kina top scorer Prince Dube pale ana goli 14 mpaka sasa hivi.
Kwenye mshono sio kwamba napiga, ukipiga kwenye mshono panatakiwa kufumuka na patoke vitu ili mradi akae chini. Hao wachezaji ni wa kawaida tu kwetu, lakini sisi tuna wachezaji wazuri ambayo wataweza kuifanya Simba ifike mbali. Tunaona tunachelewa msimu ujao huo tuingie tena klabu bingwa, kwa sababu hapa hamna timu iliyokuwa saizi yetu. Tunawashauri tu labda Azam, Yanga wajitahidi kutafuta wachezaji wazuri, wakiwa kama Simba Tanzania tutaipeleka mbali, wasije kuleta wivu na choyo zao tu. Lakini timu umeona hapa tumempiga huyu, tumempiga vizuri tu, wala hatujamuonea. Kaingia kwenye mtumbwi wa Kibwengo, lazima atobolewe. Ina maana tofauti na timu zingine. Yeye jana akacheza, tumeona magoli yake, tumeyaona. Sasa kwa magoli yale mimi nahisi hata kwa biashara sidhani kama wataweza kufua dafu.
Azam mlishia kukutana nao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na mechi hiyo ilikuwa ya kiporo. Mlikuwa mnajinadi sana, mtaenda kuchukua pointi 3, badala yake mkagawana pointi moja moja kwa magoli ya 2-2. Mmeenda kukutana nao katika hatua ya nusu fainali na yeye anataka kwenda katika hatua ya fainali achukue kombe lake.
Imetokea Azam tulitoka 2-2, lakini tulikosa nafasi nyingi. Tulikuwa tuko bize na mashindano mengine. Lakini mpira tuloucheza wao wenyewe wameona 2-2 ilotoka sio kwamba ndo Azam bora, hapana. 2-2, lakini mpira kauona. Kwa hiyo tunasubiri hapa, si tushaacha mashindano yale. Kwa hiyo tupo kwenye ligi sasa, akili yetu yote iko hapa. Tunalitaka kombe la FA, kwa hiyo kivyovyote vile yoyote atakayofika lazima tumfunge.
Sawa, na jirani anakwambia na yeye anataka mlango huu wa FA ili apande ndege, hataki kubebwa, anataka mlango wa FA ili apande ndege, na yeye yupo katika hatua ya nusu fainali na biashara. Huenda ikatokea mmefika katika hatua ya fainali na yeye, mna kipi cha kumwambia?
Yeye hatutwambii kitu. Uliona alivyotoka Unyoya hapa? Alitoka Unyoya hapa, baadaye anatuambia sisi tumekimbia. Mtu alokimbia kutoka nje kumwacha mwenzako na kukimbia. Kama mfano tungekuwa sisi tumekimbia, tulitakiwa tutoe timu yetu tuondoke, lakini wao walitoa timu yao wakati sisi tunaingia wakakimbia. Wao ndo wanakimbia. Na hata walivyopangwa kwenye tarehe husika ya kucheza bado wanashaka na hiyo tarehe, hawajatoa majibu rasmi. Kwa hiyo mimi nina hakika kwa huyu biashara kwanza sidhani kama atapita kutokana na mpira wao jana nimeuona. Mpira wao ni wa kawaida na kule anapokwenda biashara yuko vizuri. Biashara sio timu ambazo kama Namungo na nini, hata kwenye nafasi yake unaiona ilipo. Biashara anacheza mpira mzuri. Kwa hiyo mimi nina hakika biashara kwa kuwa na yeye anataka kupanda ndege, kwa sababu anajua fika Simba atacheza fainali na Simba atachukua kombe. Basi biashara lazima atafia uwanjani siku hiyo kumuumiza Utopolo.
Simba unasema itachukua ubingwa, inachukuaje ubingwa MZARAMO wa Simba wakati kuna Yanga pale ana 61, kuna Azam ambaye anakuja vizuri na 60 sasa hivi?
Yanga ana 61, Simba ana 61. Tunaangalia Simba ana viporo vyake vinne. Viporo vinne ni haiwezekani.
Kikosi kina chache lakini
Hata Makonde anakwambia. Yaani haiwezekani kwamba viporo vya Simba, Simba huyu toka aje huyu kocha hatutafungwa. Yaani kaa mujue hilo. Simba toka aje kocha huyu hatutaweza kufungwa. Kwa hiyo kila atakayekuja tutawapiga. Ndio maana tunasema usungu msungile mdodo, mkulu miago ana usungulo. Yaani kuwachungulia utamchungulia mtoto mkubwa ndo aghalabu. Sasa wakubwa tunakaa tunasema ndo wale labda kina Mamelodi, kina Al Ahly, sie ndo tuko level ile. Sisi Simba kwa sasa hivi ukiangalia tu unaona sisi level ya TP Mazembe tushaivuka. TP Mazembe akipangiwa na sisi atatetemeka, AS Vita akipangiwa na sisi atatetemeka. Huku kote tutatoka pamoja na hawa wa Tanzania. Sisi tunaenda kucheza na kina Wydad na nani, hao ndo size yetu.
kuna mtu atasema leo mmepata mteremko. Kwanza mmecheza na Dodoma Jiji ambayo ipo katika level ya kati, lakini pia mmetumia uwanja wa Mkapa wenyewe mnasema hatoki mtu. Mashindano haya Azam yamepelekwa katika viwanja vigeni, kwa maana katika hatua hii ya nusu fainali hakuna ambaye atakuwa nyumbani na mpaka katika hatua ya fainali. Tuone ile biriani ambayo inasakatwa hapo kwa Mkapa kwenda katika viwanja hivyo ambavyo si rafiki sana.
Tushacheza viwanja hivyo kwa kocha huyu. Uzuri wa kocha huyu na Matola, hawa ni maprofesa, wanajua uwanja wa mbovu unachezwa vipi. Kwa sasa hivi Simba tukiondoka kwingine huko tunapiga mpira gwaride kama kawaida. Tunajua hawa tuwafunge vipi, lazima tucheze mpira gwaride na biriani kidogo tutachanganyisha. Kwa hiyo ina maana sisi hatuna shida ya uwanja, ndio maana hata mechi zetu zingine tumehamishia Mwanza, hatuchezi hapa.